Ni Watanzania, hawatoki Burundi. Chadema ni Watanzania, ACT ni Watanzania na vyama vingine halikadhalika ni Watanzania wenyewe. Yaani kuna shida gani leo Karim Marapa akiwa mwenyekiti wa mtaa wa Marapa wakati anaenda kuongoza wadogo zake na dada zake? Kuna shida gani leo Masogoro akaenda kuiongoza Ghana mahala alipokulia na wazee waliomlea wako pale?
Mimi naitwa Saidi Shomari Masogoro, nilikuwa nagombea nafasi ya uwenyekiti kwenye mtaa wa Kisiwani uliopo kata ya Buguruni. Leo hii nimekutana na wanahabari kuzungumzia kadhia iliyotokea kwenye uchaguzi. Uchaguzi ambao uligubikwa na hujuma nyingi za wazi. Kwenye mtaa wangu sisi kama wagombea, majina yetu yote yalirudi na wajumbe wangu wote watano. Lakini cha kushangaza, siku ya kupiga kura mgombea wangu mmoja wa viti maalumu hakuwepo kwenye baloti ya kupigia kura. Lakini cha ajabu zaidi, nikafanya mawasiliano na wasimamizi ambao ni mtendaji wa kata, ni kumweleza hiyo tatizo. Jibu alilonijibu la mkato tu kusema kuwa huyo mgombea mmoja akipita yeye basi na huyo mwingine atakuwa amepita. Kwa hiyo ikawa jambo la kushangaza sana. Lakini cha kushangaza, siku ya pili waziri mwenye dhamana anakaa kwenye vyombo vya habari anautangazia umma kusema kuwa CCM imeshinda kwa asilimia 99. Yaani hili ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo ushauri, tunashauri CCM kama wanaona demokrasia inawabana kwao, kwa sababu wakijiweka kwenye madaraka wao hawafanyi vizuri, wanashindwa kuwapa wananchi uhuru wa kuwachagua viongozi wanaowataka ili waende wakawanini, basi wafute tu hivi vyama wabaki, kuliko pesa zinatoka, pesa zinapelekwa kwenye vyama ruzuku, lakini tukifika kipindi cha uchaguzi wao wanakuwa wana majambo yao wameyafunga. Kwa hiyo wito kwa Mama Samia, kama kweli yeye yupo kwenye demokrasia, basi moyo wake kweli ukunjuke, asimamie demokrasia. Na vyama vinalia, vyama vyote vinalia kuhusu tume huru. Kwa nini mama anagoma tume huru mpaka apeleke nini TAMISEMI, ambaye kimsingi yeye ndio watu zake? Waziri anachaguliwa na yeye, lakini waziri anateua watendaji wote wapo huko, hatuwezi tukafanya hivyo. Kwa hiyo tunaomba hebu wajirekebishe. Lakini na hili sisi hatuishii hapa, tunakaa tunakusanya data, tutakapokamilisha lazima tutaenda mbele ya safari kwenda kushtaki.
Jina naitwa Ali Saidi Makwiro. Cheo changu ni afisa wa uchaguzi Chama cha Wananchi CUF ngazi ya taifa, lakini pia ni mgombea niliyeenguliwa kwenye mtaa wa Mvuleni uliopo kata ya Manzese wilaya ya Ubungo. Nina mambo ya kulalamikia, lakini kwanza naomba nianze na hii nafasi ya kitaifa. Kama afisa uchaguzi ngazi ya taifa, nimeshiriki kuona chaguzi nyingi za serikali za mitaa. Niligombea mtaa wa Mvuleni, nikaenguliwa na msimamizi wa uchaguzi kwamba sina kipato cha kuniwezesha kuishi. Mimi naishi Manzese pale, napanga nyumba ya vyumba vitatu, nalipa kodi, nafanya kazi makao makuu ya chama hapa, Chama cha Wananchi CUF. Nina kipato halali kuliko hata mwenyekiti wa CCM. Na kipato halali kabisa. Kwa hiyo kusema mimi sina kipato halali lilikuwa ni kosa. Lakini nikapinga, nikaeleza, nikatoa na vielelezo, nikaenguliwa kwa jambo la pili kwamba wewe kwenye fomu yako kilichoniengua mwanzo sina kipato halali cha kuniwezesha kuishi. Baadaye napata barua baada ya kupinga kwamba mimi kipato ninacho, napata tena barua, tumekuengua kwa sababu kwenye fomu yako umejaza wewe ni mjasiriamali, lakini hukufafanua. Mimi kwenye fomu yangu sikujaza mjasiriamali, eneo la ajira nimejaza ni afisa uchaguzi, kazi ndio kazi yangu ninayofanya, na hudumu kama afisa uchaguzi mwaka wa 12 sasa, na nikakata rufaa. Lakini cha ajabu hata barua ya rufaa na yenyewe imeungana na mtendaji wa mtaa kwamba mimi nimejaza ni mjasiriamali pamoja na kuambatanishia nakala ya fomu yangu na ni kamati ya rufaa ya wilaya.
Lakini yote ni nini? Kwa sababu CCM wamepasuka kwenye ule mtaa wangu, na wana CCM waliamua pia safari hii walitaka kufanya mabadiliko ya kweli, tupate uongozi madhubuti. Nilikuwa nashinda mimi asubuhi tu, wakaamua nisigombee kabisa. Baadaye wakajiweka wenyewe pale, mpaka leo hata kufanya sherehe wanashindwa katika mtaa. Haya mambo yamefanyika kila kona, kila eneo ya kuengua watu kayafanya.
Kwa jina naitwa Ramadhani Rashid Mjimadi, nikiwa mgombea wa wenyekiti wa kijiji wa Mipeko, wilaya ya Mkuranga, kata ya Mipeko. Kitu ambacho si kizuri na si cha kiungwana katika chaguzi hizi, pale aliponyimwa nafasi ya kuteuliwa mwenyekiti wangu wa kitongoji, kwa jina la mwisho nataja, anaitwa Mgomba, akakata rufaa, rufaa ikakataliwa, eti kwa sababu yeye hajui kusoma wala kuandika wala jinsia yake haijui. Mnasema sio kweli, kwa sababu mtu huyu anajitambua na anajua kusoma na kuandika na ana wake wawili. Sasa kitu cha kushangaza, wakamtoa kwenye nafasi hii ya ugombea, na walijua utashinda kitongoji hicho alichokuwa anagombea yeye ni Mipeko A.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Masiku Paze, nimetokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, kijiji Mwanadilatu, kata Mipeko. Mimi ni kwa mgombea mwenyekiti wa kijiji cha Mwanadilatu. Nimekuja hapa kuja kutoa malalamiko yetu jinsi tulivyoonewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kwetu kuna tofauti na wenzangu waliopita hapa. Kijiji chetu tunamuomba Mama Samia kama ataka uchaguzi kweli wa huru, wasimamizi wawe huru vile vile, taratibu zifuatwe ili mradi chaguzi unaokuja ziwe huru. Asanteni sana, naomba kuwakilisha.
Mtaa wangu wa Malapa na Tanzania kwa ujumla. Uchaguzi huu ulikuwa hauna uhuru na haki kwa sababu Chama cha Mapinduzi waliupanga uchaguzi kwamba nani apite nani asipite. Yaani sababu za msingi zilizotokea, kwanza kabisa watu waliojiandikisha wote hawajaonekana katika daftari na walibandika karatasi wakati Chama cha Mapinduzi wana karatasi ndani kwao. Pili, wakatuletea uhuni wa watu kupiga kura mara 5 mara 10. Tatu, wasimamizi wa uchaguzi nao pia walishiriki katika hilo jambo la kupiga kura kwa sababu wanawachania watu kura 5 kura 10. Sasa uchaguzi huu kiukweli ulikuwa si wa huru na haki. Maana yake Chama cha Mapinduzi waliwapanga watu ambao wanaweza kutawala, sio wananchi ambao watu wanawataka. Kwa sababu gani? Mwenyekiti unakuwa na wajibu wa kuwatumikia wananchi na wananchi wakakuchagua. Lakini Chama cha Mapinduzi kimechagua watu ambao wasiohitajika na wananchi kwa sababu wao ni Chama cha Mapinduzi. Na hili lilikuwa tatizo kubwa sana, na hii ikiendelea na maana kwamba italeta misingi mibaya hata katika uchaguzi mkuu unaokuja.
Mimi kwa jina naitwa Rajab Muhammad Mintanga, mgombea wa mwenyekiti kwa tiketi ya CUF katika mtaa wa Madenge. Kwa hiyo tunachosikitika ni kwamba sisi tulikuwa na imani na mama kwamba alianza kuzungumza nyuma tu kwamba madiwani waliokuwa wanakaa wameona wamekaa muda mrefu, alafu ikatokea wanataka kubadilisha upande mwingine kwa kutofanya vizuri, hawa watashughulikiwa. Kwa hiyo tulikuwa na imani na mama kwamba yeye anakuja vizuri, lakini mwisho wa siku nafikiri kuna neno wanalitumiaga kule kuwampa taarifa kwamba hii ni wanasema kwa manufaa ya taifa. Kwa hiyo wale watu wa chini wamefanya maamuzi yao, watendaji wote wamewasikiliza wao, na mpaka wanawapa kula hawa ambao wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo sisi tulichokifanya na tulitaka tuzungumze kwamba maoni yetu, tulitakiwa tuambiwe mapema tu kwamba uchaguzi uko hivi na tusiingie gharama, kwa sababu hata ukitumia milioni umetumia gharama, lakini jambo ambalo ukiwa unalijua huwezi kutumia gharama kubwa.
Mchana huu kwa majina naitwa Hussein Shaban Gema, mgombea, nilikuwa mgombea wa kiti cha serikali ya mtaa ngazi ya kwenye nafasi ya mwenyekiti mtaa wa Sharif Shamba katika jimbo Ilala, wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Ni kwamba tokea mwanzo wa uchaguzi utaratibu ulikiukwa, ikiwemo maternity ya Kupigia kura hayakuwa na namba husika, kwa maana vituo vile kuorodheshwa kwenye namba. Alikadhalika watu walikuwa wakipiga kura kuto kutumia majina yao, kwa maana majina hayakwenda katika mfumo wa alfabeti, majina yaliandikwa kiholela holela. Hapa na walaumu sana waliokuwa wanahusika katika kuendesha ama kuandaa uchaguzi huu kwenye ngazi ya uandishi, kwa maana mazoea ya wananchi ilikuwa ni katika kuandika katika mfumo wa alfabeti. Hivyo basi wapiga kura wengi walikuja kuangalia katika mfumo waliozoea na kukuta majina yao yamechanganywa changanywa, na wengine wakaona kutokana na muda unaopoteza katika kutafuta jina lao wakaamua kuondoka kwenye maeneo ya kupigia kura. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo viliwakera sana wananchi, ikichukuliwa kwamba wagombea kwa mfano wa vyama vyetu sisi, wagombea wanajigharamia wenyewe, kwa sababu vyama vyetu sasa hivi havina ruzuku za kuweza kuwagharamia wagombea. Kwa hiyo sehemu kubwa ya gharama zile zinabebwa na wagombea. Wagombea hawa wanaingia kwenye uchaguzi wakiwa wanahudumia mawakala, wanajihudumia wenyewe kwenye hatua za awali za kampeni, kuandaa mabango, mikutano ya hadhara na kushawishi wananchi kwa nia mbalimbali. Hizo zote ni gharama ambazo wanaingia wagombea, lakini mwisho wa siku wanadharaulika inapofika kwenye sanduku la kupigia kura. Hii si haki. Kama nchi yetu inahitaji demokrasia ya kweli, na katiba inaeleza kwenye ibara ya 145 kwamba kwa mamlaka za wananchi kwa ngazi ya chini wataamua wananchi wenyewe katika kukuza demokrasia ya kweli. Lakini nchi hii kwa mwenendo wa uchaguzi tuliokwenda nao kwa hatua hii, naamini hata huko tunakokwenda hatutakuwa na malengo mazuri.
Kwa jina naitwa Rashid William Zali, ni mwanachama chama cha wananchi CUF. Mimi ni miongoni mwa wazee wa kwanza ndani ya chama. Ninazungumza kama kiongozi. Wakati nataka kuzungumza, naomba niyanukuu maneno ya Mwalimu Nyerere aliyazungumza tarehe 5 Januari mwaka 1982. Naomba ninukuu, anasema Chama cha Mapinduzi kijikosoe na vyombo vyake vyote, hapo ndipo maendeleo yatakapopatikana. Ni aibu kwa taifa kama hili kusema kwamba mtu ameshindwa kujaza fomu. Nchi inayojinasibu katika mataifa kwamba kielimu tumepiga hatua. Sasa tunajiuliza, hawa wajinga walitakiwa kupata elimu kutoka kwa nani kama sio Chama cha Mapinduzi ambacho kinatawala kwa zaidi ya miaka 61? Mwalimu Nyerere mwaka 1992 na 64 alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Akasema watu tupo, na ndio maana tunajaza fomu. Akasema ardhi tunayo ya kutosha. Akasema uongozi bora. Akasema siasa safi. Tanzania tumepungukiwa na vitu viwili. Kwanza uongozi bora, pili siasa safi. Tanzania yenye watu wanaoitwa watu wa amani. Watanzania wana asili ya amani, sio kwamba amani imeletwa na Chama cha Mapinduzi. Watanzania asili yao ni amani. Tunaomba ikiwa wanajiamini Chama cha Mapinduzi, waruhusu wananchi wakatukatae. Tutajifunza kwamba sisi bado, lakini sio kwa utaratibu huu. Mheshimiwa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.